Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, wenyewe hupenda kujiita wanajeshi wa mpakani. Kuelekea katika mchezo huu tunaona katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wao wako nafasi ya pili katika michezo 15 ambayo wamecheza. Simba ameshinda michezo 9 huku akidraw michezo 4 na kupoteza michezo miwili. Ana alama 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Lakini kwa upande wa Biashara hawako nafasi nzuri, wako nafasi ya 13 katika michezo 15 ambayo wamecheza, wameshinda michezo miwili tu huku wao wakipoteza michezo 4 na kutoa sare michezo 9. Wana alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa upande mwingine, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Pablo Franco Martin ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezo huu utakuwa mgumu kwa sababu Biashara ni timu nzuri, ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri mmoja mmoja. Kwa hiyo lakini kwa upande wa Simba hawana cha kupoteza, wanahitaji kupata ushindi ili kupunguza idadi ya pointi iliyopo dhidi yao na Yanga ambao wanaongoza ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa ambazo si nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na kocha Pablo Franco Martin kuthibitisha kwamba watakwenda kuwakosa baadhi ya wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana siku ya leo ni Dennis Kibu. Dennis Kibu ameanza mazoezi na programu maalum na kocha, lakini kwa upande mwingine bado hajawa fiti kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine ili kuweza kuhimili ile mikiki mikiki ya uwanjani. Ukiachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu, mchezaji wa pili ambaye siku ya leo atakwenda kukosekana ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Pia naye aliweza kuvunjika vidole. Mugalu ameanza mazoezi mdogo mdogo na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mugalu bado hajawa fiti ile 100% kuweza kuhimili mikiki uwanjani. Tadeo Lwanga vile vile naye siku ya leo atakwenda kukosekana. Hii ni kutokana na kuwa majeruhi, bado hajapona ile 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Lakini kwa upande mwingine Sadio Kanouté, moja ya viungo ambao anajua kunusa hatari, kwa upande mwingine naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Ukiachana na Sadio Kanouté, mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Mkude ana homa ambayo inamsumbua. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mkude naye atakwenda kukosekana sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa ambazo si nzuri kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hakika huyu ni miongoni mwa golikipa bora kuwahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania. Vile vile kocha Pablo Franco Martin amethibitisha Simba itakwenda kumkosa Aishi Manula mwenye matatizo ya kifamilia. Hakika tunajua matatizo ya kifamilia hayawezi kuwekwa hadharani, huenda labda anaumiwa, yani huenda mchezaji huyu ana matatizo makubwa ya kifamilia, ndio maana imempelekea kukosa mchezo huu. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United. Vile vile habari njema ni kwamba Mzamiru Yassin, Larry Bwalya wameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ikumbuke Bwalya aliweza kupata msiba akarudi nchini kwao Zambia. Mzamiru naye pia alikuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo wachezaji hao wameweza kurejea katika squad ama kikosi cha timu ya soka ya Simba, na siku ya leo tutakwenda kushuhudia show ya Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka. Bwana, hiyo ndio story kubwa ambayo tumekuletea kuhusiana na wachezaji ambao watakwenda kukosekana. Hebu dondosha maoni yako katika wachezaji ambao wanakosekana siku ya leo. Ni mchezaji gani ambaye pengo lake huenda likaonekana? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.